Hasadi, ziko tiba za majini wapandao kichwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidil anbiya'i abal bashar ya sayyidi ya rasul Allah lakal hakam alayka bikulli nuri wa 'azzamtu alayka bi asma'ika Allahumma ya Rabbi ya Kafi ya Muafi ya Hadi ya Badi'a samawati wal ardi ya Dhal Jalali wal Ikram. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukafika katika kipindi chetu hichi adhim sana cha kuweza kuwasaidia watu na kuwapa baadhi ya mambo ikawa kama ni ijaza kwao, kwa sababu tunajua watu wengi wapo katika nchi mbalimbali za dunia, kwa hiyo wako mbali kabisa. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwafahamisha ile sahihi au ile tauhidi iliyokuwa sahihi wakipatwa matatizo, kwa sababu kuna wengi baadhi yao wanapata mitihani, aidha uchawi au majini au hasadi au vifungo, vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunawapa njia ili mradi waiendee njia iliyokuwa bora, maana kwenda njia ambayo sio bora ni mtihani na kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tunawatangazia rasmi ni kwamba tumeandaa dua tarehe 22 mwezi wa 10 itafanyika Zanzibar pamoja na mashehe mbalimbali akiwemo Shekhe Yusufu almaarufu Nyungu. Nikisema Nyungu ameitwa Shekhe Nyungu kwa sababu anajua miti yote ambayo inahusika na nyungu, na sio nyungu tu, hata miti inayohusika na wachawi, labda wale wanaochukuliwa uchawini, watoto wanaoshtuka usingizini, mtu ana majini. Ina maana ukipata kuweza kujua miti fulani miti fulani, basi Shekhe Nyungu ndo tunaye hapa ofisini kwetu, na yeye ni mmoja katika idara yake na idara hiyo. Kwa hiyo leo nikasema nimwambie Shekhe Yusufu aweze kuja pamoja nasi ili mradi kwamba tuweze kuonesha baadhi ya jambo ambalo tumeliandaa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo. Katika mada yangu leo nakwenda kuzungumzia majani haya ukijifukiza au akijifukiza mtu, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu vitaweza kuja katika maisha yake. Kwa mfano nuru, ataweza kupendwa na watu, atakuwa na bahati. Sasa hii ni miti maalum na ina mambo mengi, kuna bahati, kuna nuru, lakini na mapenzi. Manake wanasema tahabbaba baina nasi, mtu aweze kupendwa na watu. Lakini kuna mtu anachukiwa tu na mabosi wake, anachukiwa tu kwenye ndoa yake, anachukiwa tu katika mji ambao ukafika kufanya kazi, watu wanamchukia. Kwa hiyo kuna majani haya anaweza kuyatafuta akaweza kuyatumia katika, nitaelekeza atayatumia vipi kwa uwezo wa Allah na dua gani asome, ili mradi aweze kupata nuru, kupata kupendwa na watu na kupata bahati. Kuna mtu hana bahati leo, anakwenda kuomba kazi, bahati hana. Anakwenda kutafuta maisha, bahati hana. Ameposwa, hana bahati. Anataka, kuna vitu vinajitokeza kwa uwezo wa Allah. Kwa leo tukasema tuweze kufanya hili jambo ili mradi kwamba kila mtu aweze kuwa ana nafasi ya kujishughulikia yeye mwenyewe, ama aweze kufika hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu. Weka wanaotokea mji wa Dar es Salaam, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari la Kisemvule, sema nishusheni Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu utakuta kuna bodaboda. Bodaboda wale waulizie kwa Sheikh Salum Damba ni wapi, utaletwa mpaka ofisini na haya tunayoeleza utafanyiwa. Lakini kama unakaa katika nchi mbalimbali za kidunia, basi inshallah unaweza kuja katika namba yangu ya WhatsApp, inshallah tukazungumza. Lakini na wewe ambaye unataka kuingia katika dua, Sheikh Yusuf ndo anaandikisha watu wale majina ya wale watu ambao wanaandikishwa katika hii dua. Kwa hiyo utakuja kwa namba yangu ya WhatsApp nitakuandika, alafu buku analo Sheikh Yusuf ataandika vizuri kukaa kwa ajili ya dua tarehe 22. Na vile vile tutasafiri naye kuanzia tarehe 20 tutaelekea Zanzibar kwa ajili ya hii dua maalum kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku 7 kwa watu maalum ambao wataingia katika hii dua. Tunakwenda kwanza katika jambo letu hili, duri hammin min muqawi'ati al-amradhi. Watu wengi wanapata maradhi na wanapata mitihani tofauti. Walhafidhu ala al-aghashi al-hulwa, Na wanajihifadhi wengine kutumia aghashil ghulwa, wanatumia miti, wanatumia majani, wanatumia vitu mbalimbali, sawa. Wa ibtalu amaliyatu shuyu'i wa taakhara huduri min zahrai. Lakini kuna wengine wanapojifukiza au wanapotumia miti ambayo labda wamejaribu kutumia wataalamu wa mbali na watu ambao wanahusika na masuala haya ya kushughulikia miti mbalimbali na majani mbalimbali, wakaweza kupata tiba maalum au wakaweza kurudi katika ile hali ambayo wanayo, katika ile hali ya maradhi ambayo yamewakabili. Tahwi at-talbiyatu wa tabi'atu ghairi swari, na wakatumia kuna vitu ambavyo labda walisoma na wakaona na wakavijaribu kuvipa test vitu vile vikaweza kuwasaidia katika mitihani mbalimbali. Walwiqayatu min amradhi alqalbi, na ikawa kwao ni kama tiba amradhi alqalbi, ya maradhi ya nyoyo zao. Kuna watu wanatumia vitu, wanatumia mabuhuri, wanatumia labda kujisafisha, wanatumia maji, wanatumia majani, min amradhi alqalbi, katika maradhi ya nafsi zao. Wa ufyatun sababa alqawai fi dami, na wakati mwingine wanatumia aina mbalimbali ili mradi mwili wao au damu zao kuziweka katika hali nzuri. Ya'mal ala khafidhati sa'mi, wanafanya mambo haya ili kujisafisha au kujitoa katika mikwamo mbalimbali au kujipa kama nyungu. Sawa, unapojifikiza nyungu kuna jasho unatoka, ile miti na kuingia, kuna mitihani kama una majini, sawa, unakaa katika mwili wako kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo leo tukasema la khuduhuri lhammi fi tanadhama wal yaqadha, lazima tuelezee vitu ambavyo utaweza kujisaidia, hasa wewe ambaye unataka nuru na unataka mitihani ikuondokee kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ijabatu al-amaliya katika jambo letu la leo, allati tadri ala an-nakhl, nitaonesha hii miti, sawa. Wa astatin darasi min nakhl wa taqamma haliyan ba'd wal-udumat at-tabi'a bi askharihim min nahl ya'uru, kwamba kuna mti gani ambao unaweza ukauchukua ili kupata nuru na mikosi na bahati. Nitaanza mti wa kwanza ambao Sheikh Yusuf atatuonesha. Hebu oneshe mbaazi huu. Nadhani mbaazi unafahamika na unaonekana huu, na upo katika sehemu nyingi sana za kuweza unapoishi na sehemu ambayo labda wewe unaishi. Hebu wakamatie waone mbaazi kwa dakika kadhaa, ili mradi wajue kwamba hii miti iko ya aina 6 mpaka 7, lakini na kuanzisha huko kwa mbaazi yasnaa kathiratan min atba'i, unaota katika maeneo mbalimbali. Alladhi yastati'una alhakam, huu mbaazi unaweza kuondosha alhakam, zile hukumu za wachawi ambao wamekufanyia uchawi. Mtu anachukuliwa uchawini, anafanyiwa uchawi kwa sababu wale wachawi alhakam wameweka hukumu. Shusha Sheikh Yusuf. Kwa hiyo uchawi ule unapotumia mbaazi katika kujifukiza, katika kujionesha katika kujifukiza katika mwili wako, basi alhakamu sihriya, wale wachawi waliokuhukumu wewe, ili mradi wakuzime nuru, ili mradi wakufanya usipendwe, ili mradi wakufanya usiwe na bahati, basi unazima ule uchawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wal khaka min ulabati almudhah wa ba'da min thalath anwari maghluqu biha ala ghasli. Kwa hiyo unapotumia katika kujikosha, ina maana mbaazi unaweza kuchanganya katika hicho chungu chako, ina maana kuonesha hivi, na wewe unaandika ile mradi na umekaa pembeni, labda una buku lako au unaangalia channel yetu ya Nuru Cinema, unakuwa ni mmoja, una nuksi, mikosi na nuru. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mbaazi, lakini jambo la pili, mti wa pili ambao utakwenda kuutumia ni mzambarau. Hebu oneshe mzambarau ili wauone. Huu ni mzambarau, una majani mapana kidogo, majani yake haya. Kwa hiyo chukua mzambarau, mzambarau weke vizuri. Yustaghmal alghaslu, mzambarau ni mbora kwa mtu ambaye anataka asafike mwili. Natikun wasi'atun min ilaji as-sa'ni wal arzaqi. Allahu akbar, as-sa'ni wal arzaqi. Mzambarau ni mzuri mno kwa mtu mwenye matatizo, shida, nuksi za riziki. Una matatizo ya kuolewa, una matatizo ya kazi, huna mtu wala wa kusema kukusaidia. Wal arzaq, riziki zimekuwa mtihani sana. Wa mu'immatu lil a'tabi wal ba'd wa taqallab al udhlani. Kwa hiyo unapotumia mbaazi nini mzambarau, sawa, unaita mzambarau huu kuweza kufukiza au labda tunasema kujifukiza mzambarau huu ukachanganya pamoja na mbaazi, vitu tumetaja miwili tu, basi kwa uwezo wa Allah al-arzaqi huu kazi yake unafungua yale matatizo ambayo yamebana, hasa riksi. Unajua kuna mtu anaweza akapigwa uchawi kwa kutumia matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ina maana unajifukiza, maana hii inakupa ni nyungu, Hii ni nyungu ya nuru, bahati Na nyungu ya kuweza kufanikiwa, ina maana ni nyungu maalum. Kwa hiyo utatumia huo mbaazi, sawa? Washabi alhawaif, na hata wale wazee ambao mwili wao unakwenda uzeeni, basi wanaweza akatumia katika hiyo. Wa mu'dhimul amradhi, na kuna maradhi yale mazito ambayo mtu usiku analala anahisi joto kali la kuja katika mwili wake linamtia katika maradhi mtihani mbalimbali, basi asadriya, basi lazima ajue kwamba atumie mzambarau. Na watu wengine wanatumia magome ya mzambarau kwa mtu labda mwenye sukari, anaweza kutumia magome ya mzambarau akatumia na mwembe shekhe, Na mwembe, magome ya mwembe, na maana na mparachichi.
Na mwembe. Na mparachichi.
Unaona shekhe anasema, kwa hiyo inakuwa inashuka mzambarau una siri kubwa. Kwa hiyo inshallah utatumia majani ya mzambarau. Lakini majani ya tatu, majani mchocho. Hebu onyeshe mchocho, maana wengine hawajui. Majani ya mchocho leo kupa mti wa nuru hii ni nyungu ya nuru, huu ni mchocho. Majani yake yako hivi, yanakuwa yameungana ungana hivi, sawa, ni madogo kiasi katika nani kuyafanya. Sasa mchocho una kazi gani katika hiyo nyungu ya nuru na kupendwa na bahati? Hadathana, ametuhadisia an masaitu hamala fa yastahrimu kama hulul alwaj'u fi laban, yani mtu mwenye matatizo macho yake yanakuwa yani mwangaza wake ni mdogo sana, yani katika kuona macho mwangaza mdogo, hawezi kuona vizuri, sawa. Haithu alhadidat alkurubati, mpaka apate labda awe karibu, yani kuona kwake ni mbali mpaka anaona karibu, sawa. Min shiddati aljaddi almurtada, anapata shida ya kusoma labda message, kuangalia kwenye simu yake katika washifa aljaddi almashaqqa wa nuudhihi, basi anaweza kutumia majani haya ya mchocho katika hiyo nyungu yake ya kujifikiza ili apate nuru. Kwa hiyo tumetaja mbaazi, tumetaja mzambarau na tukasema kwamba tunatumia majani haya ya mchocho. Kwa hiyo haya ni majani ya mchocho ambayo utaandaa katika hiyo nyungu yako ili mradi ulete bahati, ulete nuru na vile vile Mwenyezi Mungu akuondoshe. Na tujue hii bahati na nuru na kupendwa kwa watu inaweza kuwa hata jini pendwa na watu, ukachukiwa na watu wa aina mbalimbali, ikawa kwako wewe ni mtihani, huna pa kujisaidia kwa sababu ya matatizo ambayo unayo. Kwa hiyo hebu tumia nyungu hii au tumia miti, majani haya ili mradi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungua. Lakini tunakwenda mti wa nne, tunakwenda kwamba mfimbo. Hebu waoneshe mfimbo. Huo ndo mfimbo huo. Jina lingine Sheikh unaitwaje huu?
Ndio huo mfimbo.
Mfimbo jina la kawaida, lakini Waarabu wenyewe wanaita habbatil mubaraka, habbatil baraka au mti wa baraka. Yani huu mfimbo uko hivi. Na kawaida ya mfimbo majani yake huwa asubuhi kama hivi huwa yanalala, lakini baadaye yananyoka.
Yanalala,
Na umeitwa mfimbo kwa sababu hata hii fimbo yake ya kati ukichukua ukiikata vipande saba, ukienda ukitupa sehemu ambayo labda kuna uchawi, basi wallahi alazim, na kuna dua ukifanya ule uchawi, ile sihr inaweza ikatoka chini ya ardhi. Kwa hiyo umewekwa katika nyungu hii ili mradi wewe uliyekuwa umefungwa na wachawi utumie mfimbo huu ili mradi fimbo iwe bakora kwake yule aliyekutesa na yule ambaye amekufanyia uchawi na uadui. Na hapa tumeona umelala, lakini utafika kipindi huu utainuka. Na watu wakasema lazima uutie umfimbo kwa sababu ya haya matatizo ambayo unayo. Umeitwa albuhuthi anna habati albaraka, umeitwa mti wa baraka. Tanshattu jihara almun'ima inda alinsani. Na watu wengi unaishi huu katika maeneo ambayo anaishi binadamu upo. Wa fi barnamij tusharraba durusi majalisi ala ami fi ad-dukturi Hauturi, akasema Daktari Hauturi khasain zaitul habba التيار المصنب الألم, umeitwa habati saidat alalami kwa sababu tayari dunia nzima mti huu upo mchocho. Kwa hiyo mchocho majani yake yanaweza kukuletea nuru ukajifukiza pamoja na hayo majani maalum. Lakini qamatil ba'th al-arabi katika nchi za Kiarabu vile vile upo. Wa fi majal jami'atun kanzu, na wanachuoni ambao wamebobea katika masala hayo wakasema liithbati duhuri alhabati ala amradhi alhasathi, kwamba unapojifukiza nyungu hii ambayo imechanganyika na miti, basi huenda Mwenyezi Mungu akakuondoshea vile vifungo ambavyo vimejaa, kwa sababu ni fimbo ambayo ipo. Tunakwenda katika mti wa nne, wa tano ambao tuna mtopetope, hifdhu suadi dami.
Wanne. Watano.
Tunakwenda huo hifdhu suadi dami, mtopetope huo ni mbaya sana kwa mtu ambaye amerogwa. Yani ukitaka kurogolewa, tunaita sisi Wazanzibari kurogolewa, yani umerogwa sasa unajifungua, tumia sana mtopetope. Na mtopetope huu wengine wanauchemsha, si ndio?
Wanatumia katika kunywa kwa maradhi mbalimbali. Kwa mtopetope una siri kubwa, wanasema annabdhu fil khardhani, huu mtopetope ni sehemu maalum, ziyadatun sar'an nafdhi, kuweza kusafisha. Kuna matatizo ambayo yale ya sihri katika kulishwa. Kuna mtu labda anaweza amelishwa sihr, labda sihri, amelishwa manyama usiku, amelishwa vitu vya ajabu, amelishwa labda magome, amelishwa wali. Kwa hiyo ajifukize nyungu hii, atie na huu mtopetope, kwa sababu wa kumuonesha ile kasratul la'mi wal amradhi allati tu'aliju bihi, na maradhi yale ambayo yanakwenda kumsaidia katika aina mbalimbali. Irja'i udhmatil amla, huu mtopetope umejawa sawa mambo mengi, wa sirri min al asrari, na una siri nyingi. Wa man abtu suri al asnadi, kwa yule ambaye atakuwa ameupekua, sharti uwe umeupekua. Kwa hiyo hii miti iangalie vizuri, ukitaka nuru, ukitaka kupendwa na watu, ukitaka bahati, basi insha Allah uwe ni miongoni mwa wenye kuifanya. Alafu nitakwambia, je, ukisha kuichukua hii nyungu yako usome dua gani kabla ya kujifukiza, au uichanganye na nini katika kuifukiza? Nitakwambia, kaa karibu, usiondoke biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mti wa mwisho ni mvumanyuki. Hii mvumanyuki inafahamika sana. Mvumanyuki ni huo, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala unaweza kuchukua na mvumanyuki. Imetaja miti mingapi hiyo? Miti sita. Tudhaafu almu'dhatan saghiri min zaiti ala qubi min asli aljarira wa yujri wa yashrab. Huu mvumanyuki ni mti ambao mara nyingi sana unaota na haupendi sana baridi, yani ukipigwa na baridi unakuwa unapata shida kidogo, lakini ni mti mzuri sana. Yusqa bihi almaridhi, kwa sababu ya kumsaidia mgonjwa biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah, ala yudhaafu ala albardi wa qabla an-nawmi au ba'da an-nawmi, an-nawm ala saada, kwa mtu ambaye ana matatizo ya usingizi. Kuna watu hawalali usiku. Sasa tumia mvumanyuki kwa mtu ambaye hulali usiku hujifukiza. Sababu kuna watu usiku hawalali kwa sababu ya uchawi. Hawalali, wakilala wanaota mandoto mabaya, wanaota wanaingiliwa, wanaota wamepigwa na wachawi, wanaota wanafanya vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tumia mti huu vile vile, ili mradi Mwenyezi Mungu akupe usingizi. Waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa, tumejalia usingizi kuwa ni starehe, kwamba watu wanalala usingizini kwa starehe, lakini wewe starehe huna, ukifumba jicho tu wachawi wanakuja. Tumia mvumanyuki katika kujifukiza. Sawa, ukilala usingizini unaota ng'ombe, unaota unachukuliwa, unaota unaruka, unaota unapaa, unaota unaenda baharini kuzaa, unaota unaolewa. Sawa, yale ni majini. Kwa hiyo jini ataweza kuondoka kutumia pamoja na huu mvumanyuki kwa uwezo wa Allah subhanahu. Tukhalitu maluatani kabiratani min mahsuri habatil baraka, vile vile ni mti katika uliowekwa na baraka kabisa. Kasammatin mun mut'atin tuhali almalhab, kwa yule mtu aliyekuwa ataweza kuutumia. Kwa hiyo hiyo ni miti ya aina sita, lakini namalizia mti wa mwisho ni habati sauda. Majani yale ya mti wa muhabasoda. Muhabasoda unaweza kutumia, lakini ukishakuitumia miti unafanyaje? Chukua dishi lako vizuri, sawa, itie miti hiyo kadri kiasi ya mwili wako na kiasi unavyotaka kujifukiza. Tia maji, sawa. Ukishakutia maji unaweza kutia na haltiti, ukatia na halmiti, sawa, ukatia na labda ukatia kidogo na mafuta ya kondoo.
Mafuta ya kondoo
Shekhe ananiambia mafuta ya kondoo ni vizuri. Mafuta ya kondoo unatia, unanipa chengine shekhe,
na mafuta ya mzaituni yale, mafuta ya mzaituni unaweka na hardal kidogo.
mafuta mzeituni unaweza ukatia ukachanganya kidogo, unaweka na khardali kidogo. Hizo zote ni vitu ambavyo ili kupata nuru, yudhaafu ala albadani, ili mradi kuleta na utajifukiza. Sasa utajifukiza vipi? Unaweza kujifukiza asubuhi mara moja na usiku mara moja kwa muda wa siku 3 tu. Hii ni nyungu ya siku ngapi? 3 tu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nyungu ya siku 3 tu kwa matatizo haya ambayo unayo ya kukosa nuru, lakini vile vile bahati, lakini jambo lingine kubwa ukakosa wanasema kwamba vijana sasa hivi wanasema ukakosa zari. Maana yake unaweza kuwa una nuksi, una nuru, huna zari, wenzako wanakwenda lakini wewe huna zari kwa sababu ya mitihani ambayo unayo, na mitihani mingi ambayo unayo lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kuondoshee katika ile mitihani ambayo unayo. Lakini vile vile katika hii tiba ushaweka nyungu yako vizuri pale, kabla ya kuiweka pale katika moto, utawasha moto wako. Ilaji sabia lilmaudi biayati taktab ala sab'ati bayda, tafuta kitambaa cheupe, tunakupa tiba. Tafuta kitambaa cheupe, alafu weka pale kitambaa cheupe chini, alafu weka lile jungu lako juu, yani lile jungu weka chini ya kitambaa cheupe, sawa. Weka pale, alafu weka ile jungu yako wa ala niyati, alafu eka nia, sema nia, mimi fulani bin fulani nina nuksi, nina mikosi, Sipendwi na watu, kwa miti hii nataka nijifanyie dua au nijifanyie nirakitu, nijisafishe, nijipige nyungu katika miti hii maalum na kuomba Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kuponesha. Hii miti haiponeshi, ni sababu tu ya kuweza kujitumia kama ni dawa tu ya kujifikiza na kuomba Allah uniondoshee balaa hili, sipendwi mie, hanitaki mimi yule, sitakiwi na familia ile, wakwe zangu hawanipendi, familia hainipendi mimi, kila ninachokifanya hakiwi, nuru sina, nachukiwa na watu. Utatumia nia mwenyewe, aniyatu ala al-amri, katika nia mali suratu al-Inshirah. Lakini fungua katika suratu al-Inshirah, alam nashrah. Unaweza kusoma bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka widhrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Alam nashrah laka sadrak, tukakufungulia mizigo yako. Mtume anaambiwa tukakuondoshea mitihani yako. Ina maana hii suratu al-Inshirah ni sura ya kufungua, kama Mtume alivyoambiwa tumekufungulia mitihani yako, na wewe unajifungua kupitia nyungu hii au majani haya kumwomba Allah. Utasoma Alam Nashrah tatu, lakini vile vile utakwenda katika suratu al-Anbiya na kupa sura, usije ukageuza. Wallahi alazim, kama mtu atafanya hivi kwa uwezo wa Allah au atakuja ofisini kwetu hapa tumfanyie haya, basi wallahi alazim nuru ataipata, atapendwa na watu na mambo yake ya bahati itakuwa ni kubwa mno. Na kama wewe uko katika nchi mbalimbali za kidunia, basi tutakufanyia ndani ya tarehe 22 mwezi wa 10. Haya yote tutayafanya kwa uwezo wa Allah. Cha muhimu tu tuma jina lako na familia yako, lakini utapewa utaratibu jinsi gani ya kujiingiza katika Suratul Anbiya. Mwenyezi Mungu pale aliposema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardi kanat raqban fafatahnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana, lakini tukazifanya kama bomu zikaripuka hivi zikaachana, sawa eh? Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, na tukajalia katika maji kila kitu kitakuwa hai. Afala yu'minun, hawaamini. Ina maana aya hii kuhusiana na maji, na wewe unatumia nini pale? Maji.
Maji.
Unatumia maji, manake nyungu ile lazima utie maji na zile dawa maalum. Kwa hiyo utaianza aya hii, lakini kuna aya ya pili aulqiya dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir sayaghlamuna adha min alladhina kadhabu al-ishir inna mursilu an-naqatin fitnatan lahum fattaqimu asgharahum wa yunabbiuhum anna al-ma'a qismatu bainahum kullu shurbin mukhtar. Hapa yanazungumzwa maji tu, unazungumza zile aya za maji tu zinazoeleza ule ukubwa wa maji, na wewe unatumia maji. Kumbuka unajitibu kutumia nini? Maji.
Maji.
Kwa hiyo zile aya za maji katika Suratul Al-Qamar, zile aya za maji tunaisoma aya hii kwa muda hata mara tatu mara nne. Lakini kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu aliposema pale katika Suratu Al-An'am, walau fatahna alayhim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun. Lau tungefungua sisi milango ya mbingu, sawa, tungefungua milango ya mbingu hivi, basi fadhallu fihi yu'rujun, basi wangeona wao kama ni vitu vya kawaida, yani ile, yani mtu kufunguliwa ule mlango na watu tunakufungua. Basi Mwenyezi Mungu anasema walau fatahna alayhim baba minas samai, lau tungewafungulia mbingu za ya milango ya mbingu, fadhallu fihi ya'rujun, basi ungeangalia wanarudi kwa Mwenyezi Mungu na hawaeleweki. Kwa hiyo naona unatumia hii. Lakini kuna aya nyingine ambayo unaisema katika suratu Al-Hijri, qala hadha rahmatan min rabbi fa idha jaa wa'da rabbi ja'alahu dakan wa kana wa'da rabbi haqqan. Hii aya katika suratu Al-Hijri. Lakini vile vile utasoma sasa ilaji min tamathil, kuna hizi aya za tamathili ala sab'at bayda. Unatoa kile kitambaa hapo, nyungu hujaiweka, ushasoma hizi aya, kitambaa kitoe kile kitambaa, iweke nyungu, sawa. Ile nyungu ifanye nini? Iweke. Kumbuka kile kitambaa cheupe utakachojifunika ndo kitambaa ambacho ushukuruni. Katika Suratul Kahf Mwenyezi Mungu anasema pale katika Suratul Al-Imran alivyowanusuru katika vita vya Badri, na wa antum adhilla, na nyinyi mlikuwa mpo katika madhila. Badri imepigwa, Waislamu walikuwa wachache, lakini makafiri wengi, sawa. Kwa hiyo wewe unaomba nusra kutumia ile aya, unakamata kile kitambaa unasoma walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Unasoma zile aya, unasoma zile aya huku kile kitambaa ambacho utajifunikia nacho katika ile nyungu, ili mradi kumuomba Mwenyezi Mungu akunusuru. Lakini aya nyingine fantalaqu wa hum yatakhafatun, inafahamika hii katika Suratul Qamar. Lakini kuna aya nyingine waqul jaa alhaq wa dhahaqa albatil innal batila kana zahuka, na ukweli unakuja na uongo unajitenga. Ukweli ndio unatakiwa na ukweli utadhihirika.
Ina maana ukweli utadhihirika. Lakini kuna aya nyingine ya tano ile awalam yara alladhina kafaru, hii tumeisoma tayari. Qala Musa majituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu.
Sayubutu
Hii inna Allaha sayubtilu irudie, kamata kitambaa. Inna Allaha, kumbuka nyungu tayari ushaiweka pale. Inna Allaha sayubtilu, inachemka chemka.
wakati nachemka chemka.
Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha, unarudia inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yusli amala almufsidin wa yuhiqqu Allaha bikalimatihi walau kariha almujrimun. Unarudia ile aya. Lakini kuna aya ya mwisho, aw man kana mayitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas. Allahu akbar. Hii katika suratu Al-An'am. Mwenyezi Mungu unaitafuta nuru, na hii aya ya nuru irudie rudie. Awa man kana mayitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi. Tumemjalia Mwenyezi Mungu, au man kana mayitan, mtu akiwa maiti, fa ahyaynahu, tunamhuisha sisi, tunamfufua. Sawa, si ndio? Tunamunyanyua. Kwa hiyo wewe ni sawa na maiti wewe, nuksi kibao ushakamatwa, huna chochote. Kwa hiyo ushakuwa ni maiti mtarajiwa, maana unatembea duniani wewe unakwenda kaskazini riksi hakuna, unakwenda huku hakuna riksi. Kwa hiyo sasa ni mfu tu, yani hueleweki. Au man kana mayitan fa ahyaynahu, basi Mwenyezi Mungu sema tutamhuisha, sawa, waja'alna lahu nura, na tutampa nini? Nuru. Tutampa nini?
Nuru
Nuru. Tutampa nini? Nuru. Bihi fi nasi, itatembea kwa watu, atakuwa anapendwa kwa watu. Kwa hiyo aya hii huwezi kuiacha, lakini aya mwisho, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkawaka almisbahu kaannahu kawkabu yuqadu ala shajar la sharqiyatin wala gharbiyya nurun ala nuri.
samawati wal ardh.
Ile katika suratu Nuri, ile aya utaisoma, alafu hapo utakamata kile kitambaa nyungu kule unaisubiri, ikishakuwa tayari chukua nyungu yako ya miti iliyoeleza, halafu ujifukize sasa.
Allah,
Allahu akbar. Alafu ukishakujifukiza, ushamaliza kujifukiza kabisa tayari, jifukize pale, ingie unajikorogea mwenyewe, au kama utakorogea na watu, ukija hapo utamkuta Sheikh Yusufu atakufanyia hiyo ilaji maalum, utaambiwa basi inshallah ilaji yetu tutakwenda kadhaa kadhaa. Kwa hiyo na wewe jifukize, lakini utajua mimi niko Ulaya, miti hii hamna, Sheikh nafanyaje? Ndio maana tukasema tarehe 22 mwezi wa 10 ingia. Ina maana dua hizi zitafanywa kwa ajili yako wewe na familia yako, ikitiwa buhuri maalum, ikitiwa una mashetani, huna nuru, huna bahati, kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwisho kabisa namalizia kwamba baada ya kumaliza sawa ile kushajifukiza tayari, ushaingia katika nyungu, ushatoka, basi bismillahir rahmani ya haful awaris. Kuna dua inaitwa haful awaris. Haful awaris ni dua ya mwisho kumalizia. Ushajifukiza nyungu, unakaa unaisoma, au unasomewa mtu mwenye mikosi na unataka nuru. Kwa hiyo awasi ile bismillahir rahmanir rahim kwa kumshika kichwa. Hii lazima ashike kichwa huyu. Katoka pale ashike kichwa, bismillahir rahmanir rahim alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa dhilla adh-dhulumati wan nuri, sawa, wa ja'ala adh-dhulumati wan nuri thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sawa, hadha kitab Muhammad al-Arabi al-Hashimi al-Makki al-Arabi, fa inna lana wa lakum fil haqqi sa'a fa in taqu tarikan mu'alli'an aw da'inan, sawa, mubtilin mu'adhaba, sawa, فرحمة الله عليه فتركوا حمل القرآن وانطلقوا بسم الله وبالله بسم الله ومن الله بسم الله ولا غالب إلا الله ولا أحد إلا الله ولا أحد اللهم حفظ عليك من كل كتاب الاسم. Ni dua ndefu mno, na wallahi alazim, mtu akifata utaratibu huu, mwenye mikosi hana nuru, haolewi, hazai, anachumbiwa, anakimbiwa, ana mikosi kwenye familia yake, watu wake wanamkimbia, familia zinamtesa, kwa uwezo wa Allah, wallahi alazim, namwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dua hii lazima mtu huyu akishakujifukiza nyungu ile tu atoke nuru ya ajabu kabisa. Allahumma ja'alna nuru alladhi yamshuna alaina, Mwenyezi Mungu atujalie nuru ambayo itatembea katika kujifungua baada ya kufanya dua hii. Lakini vile vile wa nuru ya mudabbirul umuri, na nuru ambayo haikati. Maana kuna nuru inaweza ikafaa lakini ikawa inakatika katika, nuru ya muda, nuru ya waganga nuru ya waganga.
nuru ya muda ile
Yaani mtu ampewa dawa aende kwa mganga akapate zari, anatumia leo, mumewe anampenda leo, lakini dawa inaisha saa 12 anaachwa.
ndio.
Saa 12 talaka inatoka. Mudabbiru nuri, nuru yenye kuendelea. Allahu nuru samawati wal ardi, nuru kubwa. Wa fi hadha alhadith, katika hadithi hii almashhuri jarabna marari wa taqriri, ambayo inakwenda kuchanganya, yani Nuru ya kuchanganya kupendwa na watu.
Moja kwa moja hiyo.
One way hiyo. Inaitwa one way. Kwa sitakuwa na muda kuelezea. Tunapatikana Tanzania Vikindu hapa Magogo Matatu, unaweza ukae tukakusaidia dua hizi, lakini kwa vile ambao wanaishi katika nchi mbalimbali utatuma katika ujumbe wetu wa WhatsApp, lakini vile vile wewe ambaye unataka kuingia katika dua yetu tarehe 22 mwezi wa 10, pazia limefunguliwa la watu kujiandikisha kwa uwezo wa Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mwingi na mtendaji, si mwingi wa usemaji, akiziomba dua na majibu hujibiwa. Ni mwingi na mtendaji, si mwingi wa usemaji, akiziomba dua na